Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Heri kabisa.
Ama baadi.
Eh?
Ama baadi.
Fungo unaelekea tamati ndugu yangu. Mbona cheka?
Sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia ukifika karibu Ramadhani mwishoni unajiandaa kwa ajili ya sikukuu. Na ndio maana sasa hivi kila ukimwona Muislamu yoyote anaofunga anajiandaa na sikukuu. Hayo ni maagizo ya Mtume wetu Muhammad, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke tufike siku ya Idi tuswali Idi salama Watanzania wote kwa amani bila shida yote.
Bwana ndugu yangu, tuanzie hapa. Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea kunguruma hapo jana. Tumemshuhudia Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya TRA, sare tasa ya bila kufungana. Kwa hiyo ndugu yangu, alama 4 tayari mnazidi kupoteza.
Nadhani umepoteza kumbukumbu tuliongea asubuhi afu jioni ikaenda kutokea. Nilikuambia nategemea kwenda kuona naenda kusuluhu tena na TRA. Nilikuwa hapo na pili niliongea kwenye media yenu, naenda kuona tena Yanga inaenda kupoteza mchezaji.
Ndio.
Sasa mimi niliona mchezaji mmoja wameenda kupotea wachezaji wawili. Si ushaelewa? Na bado naendelea kusema sioni tena Yanga kwenda kushinda na Mtibwa. Sioni. Na tuna na asilimia 99 tunaenda kupata majeruhi mengine mechi na Mtibwa.
Simba bingwa kwa hiyo kwa maana hiyo.
Wanachelewa. Washaamua kuwa Simba we bingwa. Kilichobakia wampe tu kombe. Walishaamua Simba hawe bingwa. Si ushaelewa? Kwa hiyo wanachelewa tu kumpa kombe.
Ndio.
Wakitaka kumpa wampe.
Simba awe bingwa.
Wakupewa.
Kumbe mipango na mikakati imeamuliwa.
She wangu, hebu angalia ratiba anayocheza Yanga. Kuna timu gani nchi hii inacheza ratiba kama hiyo? Jana nilimsikia msemaji wa bodi ya ligi anasema mechi zimepangana. Kwa hiyo mechi hizi kupangana zimepangana kwa Yanga tu, kwa wengine hazijapangana. Kwa hiyo Yanga anacheza chini ya masaa 72.
Kwa Simba pia nao
Wengine wanacheza masaa 72 kwenda juu. Alafu unasema hapa imepangana. Imepangana au mna maelekezo? Hii si tunaona kuna maelekezo. Yaani operation maalum Yanga mwaka huu asichukue ubingwa. Kwa hiyo mwana Yanga yoyote ataenda kuishtumu timu, au ataenda kumshtumu mwalimu. Mimi namuona ana akili.
Wengi wanasema mwalimu ameshuka kwa kiwango. Timu kidogo inaonekana inampelea.
Mwalimu ameshuka kiwango. Mimi nina maswali kidogo niulize ya mpira.
Watu wa mpira unauliza.
Mimi nina maswali ya mpira kuuliza. Kwa sababu mwalimu anaambia akashuka kiwango. Kwa mfano tuchukulie mechi ya Azam na Yanga. Baada ya kuisha mechi Yanga amekaa siku ngapi ameenda kucheza mechi?
Ni almost karibia masaa 65.
Maana siku moja tu. Mwalimu kaenda muda gani uwanja wa mazoezi kwenda kuangalia makosa ya Yanga na Azam, kwenda kurekebisha makosa?
Sasa hapo ni jibu.
Huo muda akaupata?
Hapo ni juu ya mwalimu sasa.
Mwalimu anapataje na wakati kuna mechi mbele? Kwa mfano tuchukulie mechi ya jana. Mechi ya jana tayari imeisha.
Jana tarehe
Sawa. Jana tarehe ngapi?
Jana tarehe 18.
Sawa. Yanga wamesafiri ndege moja kwa moja kutoka Arusha kwenda Dodoma hakuna.
Ndio.
Inabidi itoke Arusha ije Dar es Salaam. Itoke Dar es Salaam isubiri ndege iende zake wapi? Dodoma. Leo nafikiria wachezaji watafanya mazoezi. Swala dogo tu la mpira na kuuliza.
Sasa ndio hapo.
Kwa hiyo mazoezi maana leo hakuna. Kesho ni meeting ya asubuhi saa 4. Sawa. Utaenda kumfanyisha mchezaji mazoezi ya nguvu kesho kutwa mechi, ambacho kitu akifanyaje? Hakiwezekani.
Lakini tunakubaliana Yanga imekaa siku tatu baada ya mchezo.
unaenda Sio siku tatu, kuhesabu kwa siku tatu utaona siku tatu. Ukihesabu kwa masaa hayafiki. Mpira FIFA hajaweka siku. FIFA ameweka masaa.
Tuhesabu hayo masaa kutoka jana.
Mbona ya Azam hutaki, unataka tuhesabu kutoka jana? Tuhesabu kuanzia Azam.
Tuanzie hapo.
Tuanzie mpira umeanza saa ngapi wa Yanga?
Saa 2:30.
Na nusu. Kutoka saa 2:30 Jumapili mpaka
Mechi imemalizika saa 4 na dakika 40.
Saa 4 na dakika 40 ndio tunaanzia hapo. Haya, saa 4 na dakika 40 Jumapili usiku mpaka saa 4 na dakika 40 mpaka Jumatatu saa 4 na dakika 40, masaa ngapi?
Masaa 24.
Masaa 24 mpaka Jumanne na saa 4 usiku na dakika 40.
48.
48. Haya, mpaka saa 10 masaa mangapi unapata? 56. Huyo mchezaji gani ataenda kuwa fiti? Unajitafuna hapo, mwalimu unaenda kumsema sehemu gani? Haya, nitajie ndani ya ligi nani kacheza mechi kama hiyo? Kama yupo na kugeni 50,000 mgane wote.
Eh?
Kama yupo timu imecheza masaa 50. Sawa, na kugeni 50,000 mgane wote.
Kweli.
Hii hapa. Nakugea.
Data nazo najua.
Hii hapa nakugea, nisaidie tuhesabu muda. Hii hapa.
Hebu kwenye kamera kumpunga huko.
Nakugea 50,000. Hii hapa. Nakugea 50,000 kama kuna timu imecheza kuizidi Yanga masaa 50 hapa. Nakugea hii hapa. Nakugea ni mgane. Mimi naongea football hapa, siongee ushabiki.
Ipo.
Nani? Si nitajie?
Tanzania Prison.
Na nani? Lini tuhesabu masaa? Twende masaa.
Prison.
Prison alicheza na nani? Unaniambia Prison. Twende hiyo Prison, mtu anacheza naye tunahesabu masaa kama hivi. She wangu tena nataka nikwambia duniani ndio bodi ya ligi peke yake imechezesha hivi, hakuna.
Tupige hesabu mimi na wewe, tupige hesabu.
Kaangalieni. Ila maskini shida ya nchi, wachambuzi wengi wana njaa, hawezi kuchambua.
Mimi sikukata kauli kwa sekunde 30 tu. Kwani tukipiga hesabu jana mmecheza na TRA, mnacheza tena Jumamosi. Hayajatimia masaa 72 hapa.
Tusubiri mechi itakuwa muda gani, mimi na wewe ndio tutajua masaa yametimia au hayajatimia.
Mechi saa 10.
Kwa sababu jana tumekuja kuhesabu hivyo kuja kugundua baada ya mechi kuwa saa ngapi? Saa 10. Ingechezwa muda ule ule masaa angekuwa yametimia.
Mechi saa 10.
Si ushanielewa?
Mechi saa 10.
Kwa hiyo lazima, ndio maana nikaliongea jana mchana, lazima ataenda kupatikana wachezaji wawili majeruhi kwa sababu mwili bado hujarudi kuwa fiti. Kwa hiyo na kuna operation yake maalum na kuna wachambuzi ambao tayari washanunuliwa kwa kazi maalum hiyo. Yaani ikishapangwa hivyo wachambuzi wanatoka kwa mwalimu hafai. Kuna baadhi mataila mashabiki wa Yanga, baadhi mataila wanaunga mkono.
Wanaunga hoja.
Bila kujua wachambue hivi afu waende. Wataenda kujua mwalimu ana shida au shida iko wapi. She wangu, muda huu sio kumlalamikia mwalimu, muda huu hata sio kumlalamikia mchezaji. Wafanye wanachotaka. Ndio maana nikakwambia hata mechi ya Mtibwa siwezi kwenda kuiona Yanga inashinda. Ya alamu ya alamu, Mungu akipenda.
Kwa mnyama anarudi kileleni.
Sio arudi wamweke, wanachelewa.
Na leo kuna mvua ya hatari huko inanyesha.
Sio mvua na hatari. Sisi tunajua leo Simba hachezi. Sisi tunajua leo Simba hachezi. She wangu, mvua kunyesha kwenye ardhi ya Tanzania, mechi kukutana na mvua sio ya kwanza Simba. Yanga na JKT Ruvu ilikuwa na mvua.
Sawa.
Mechi ililazwa Kipolo ikapigwa siku ya pili.
Ndio.
Hii kwa nini haijapigwa siku ya pili? Imeenda kupangwa siku. Hii kwa nini haijapigwa siku ya pili? Imeenda kupangwa tarehe. Kuna nini? Kwa hiyo nimekuambia kama kuna shabiki wa Yanga yoyote anaenda kumlalamikia mwalimu, anaenda kumlalamikia mchezaji au kiongozi, huyo ni taila na atupishe.
Akae pembeni.
Ujue kuna wengine mnaenda kuwaoji, walikuja Yanga wana njaa.
Umenikumbusha hapo.
Susha, kuna wengine mnaenda kuwaoji walikuja Yanga kwa njaa.
Walikuja Yanga?
Kwa hiyo wakiona kama sisi tunafanya vibaya, warudi walikotoka. Sio dhambi, kwa sababu walikuja huku kwa sababu kuna watu wao walikuwa wanawahudumia. Kwa hiyo sasa hivi upati huduma, inaruhusu hiyo watu uondoke.
Kuna shabiki mmoja wa Simba lakini pia vile vile alikuja Young Africans Meja. Kama jana alizungumza na kusema ya kwamba Young Africans kidogo performance imeshuka.
Nani? Meja hajawahi kuwa Yanga. She wangu.
Yes, ndo mlompokea.
Mimi. Shika adabu yako.
Wewe ukumpokea?
Shika adabu yako na adabu kushike. Mimi nilimkataa Haji Manara, msemaji wa Yanga Afrika. Mimi peke yangu nilimkataa Haji Manara, msemaji wa Yanga Afrika, nikawaambia huyu si Yanga, ila ni njaa imemleta. Leo hii wananiunga mkono, wanaamini ni kweli. Hata Meja alikuja Yanga njaa. Simba, mashabiki wa Simba walipitia kipindi kigumu, wasiovumilia njaa ndio waliohama, akiwemo Meja. Meja ana njaa. Hiyo alivyokuja Yanga umemuona hadi alikuwa nayo Simba tofauti na sasa hivi alikuwa Yanga, akapata manufaa. Hata sasa hivi naye kaja kukuingilia na nyinyi, na yeye kaja kufungua TV online. Maana yake hatosheki na wala riziki anachokipata. Sasa ukimwona binadamu naye huyo, kaa naye mbali, ana shida. Ukimwona binadamu kama huyo, kaa naye mbali, ana shida.